Ndugu wananchi, kama mnavyoona hali ilivyo sasa, kwamba tumepata madhara haya makubwa ya mvua ambazo zilinyesha, zilianzia jana usiku majira ya saa 2. Kwa sababu mvua hizi zimenyesha milimani, kwa hiyo zimeleta maji mengi, zimeleta magogo na zimeathiri sana kwenye barabara kubwa hii ya Moshi Arusha. Magari yalishindwa kupita, lakini naomba kwa dhati nishukuru vyombo vyangu vya ulinzi na usalama, kamanda wa polisi wa mkoa ambaye tunaye hapa, kamanda wa jeshi la zimamoto ambaye tunaye hapa, lakini mkurugenzi mtendaji wa halmashauri. Mara baada ya kupata taarifa hii nilisema viletwe vifaa pamoja na wenzetu wa TANROADS. Mpaka sasa kwa taarifa alizonipa kamanda nilizonazo kwamba tumepoteza wananchi wetu watatu, kina mama wawili na mtoto mmoja. Wameangukiwa na nyumba huko juu Mbokomu, kwa sababu ya kuta zile ambazo zilikuwa zimeroa sana, landslide yakaleta hayo maporomoko na bahati mbaya tumewapoteza hao watu. Nitoe tahadhari sasa. Kuna wananchi wengine tukiwaambia jamani, haya ni maeneo ya mkondo wa maji, wao hawaelewi, wanakwenda kujenga nyumba. Kwa mfano hapa tulipokaa mnaona wenyewe kwamba maji yamekatiza, yameingia ndani ya nyumba, magari yamezama, hayawezi kutoka. Kwa hiyo tukiwaambia wawe wanatusikiliza sisi viongozi.
Hizi Jeremia Mkomagi, kaimu kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Kilimanjaro. Majira ya saa 7:50 usiku wa kuamkia leo tarehe 6 mwezi wa 5, nilipokea taarifa ya kuwepo kwa tukio la maji kuzingira makazi ya watu. Lakini pia ili daraja ambalo tulipo eneo la Kibororoni katika kata ya Kibororoni manispaa ya Moshi, daraja liliziba kutokana na magogo mengi ambayo yalishuka kutokana na mvua zilizonyesha na maji kutoka milimani. Kwa hiyo daraja likaziba na ile njia ya kawaida ya maji kupita ikawa haipitiki. Kwa hivyo haya maji yakahamia kwenye makazi ya watu. Kwa hivyo juhudi za kuokoa zikawa tukazifanya wakati wa usiku na tulifanikiwa kuokoa watu 17 na kuwapeleka katika maeneo ambayo ni salama. Na zoezi linaloendelea sasa hivi ni kuendelea sasa kuondoa yale magogo ambayo yalikuwa barabarani ili tuweze kufungua njia, kwa sababu njia ilikuwa imezibika. Kwa hiyo magogo yameshaondolewa na magari kama mnavyoona yanapita. Lakini sasa kazi inayoendelea, tumeshafanya mawasiliano na watu wa TANROADS kwa ajili ya kutupatia excavator ili kuweza kuzibua ili daraja mnavyoona maji yameziba, ili sasa maji yaendelee kupita kawaida.